بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الصحابي wetu wa leo ni Abdullahi ibn Jahsh. Abdullahi ibn Jahsh radiyallahu anhu. Qil awwalu man du'iya bi amiril mu'minin, ndiye mtu wa kwanza kuitwa Amirul Mu'minin. Abdullah ibn Jahsh ndio mtu wa kwanza kuitwa Amirul Mu'minin. Qala as-sahabi alladhi nasuqu anhu al-hadith al-an wathiqu as-silati bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Huyu sahabi ambao tuelezea na tutaelezea hadithi yake sahihi ni mtu ambaye alikuwa ana mafungamano ya nguvu sana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa wahidun min ashabi al-awwaliyat fi al-Islam, na ni mmoja katika wale waliowahi wa mwanzo mwanzo kwenye mambo mingi katika Uislamu. Ni wa kwanza kugura, ni wa kwanza kuitwa Amirul Mu'minin, ni wa kwanza kutolewa kama mwanajeshi wa kwanza radhiyallahu anhum. Fahuwa ibn ammihi rasulillahi au fahuwa ibn ammati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni mtoto wa ammati yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dhalika lianna ummahu Umaymata bint Abdul Muttalib, kwa sababu mamake huyu Abdullah ibn Jahsh ni Umayma bintu Abdul Muttalib, na Umayma binti Abdul Muttalib itakuwa ni shangazi yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa ni mtoto wa shangazi yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, na Abdullah ibn Abdul Muttalib ambaye ni babake Mtume sallallahu alayhi wasallam ana nduguye wa kike akiitwa Umayma, Umayma binti Abdul Muttalib. Kwa hiyo huyu Umayma binti Abdul Muttalib ndio mamake huyu Abdullah ibn Jahsh. Wa huwa sihru Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, dhalika lianna ukhtahu Zainab binti Jahsh kanat zawjata an-nabiy al-karim sallallahu alayhi wasallam. Na pia kwa upande mwingine huyu ni sihr, ni ndugu ya mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuoa Zainab bintu Jahsh, na Zainab bintu Jahsh ni ndugu yake Abdullah ibn Jahsh. Kwa hiyo ni mtoto wa shangazi yake, kisha ni shemeji yake, amemwolea dadake. Kwa hiyo ana mafungamano ya nguvu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa awwalu man uqida lahu liwa'un fil Islam, ndio mtu wa kwanza kufungiwa bendera kutoka kama mwanajeshi mkuu katika Uislamu. Ndio wa kwanza kabisa, mwanajeshi mkubwa wa kwanza kuongoza jeshi ni Abdullah ibn Jahsh. Wa huwa ba'da dhalika awwalu man du'iya amira almu'minin, na baada hayo yote yeye ndio wa kwanza kuitwa Amirul Mu'minin. Innahu Abdullah ibn Jahsh al-Asadi radiyallahu anhu. Aslama Abdullah ibn Jahsh qabla an yadkhula an-nabiy alayhi salatu wassalam dar al-Arqam. Abdullah ibn Jahsh alislimu kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuingia nyumba ya Al-Arqam, Al-Arqam ibn Abi al-Arqam. Kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuingia nyumba ile kufanya dawa watu kwa siri kuja kukusanyika kwenye ile nyumba, Abdullah ibn Jahsh alikuwa shaslimu. Fakana min as-sabiqina ila al-Islam, ni watu waliotangulia wa mwanzo kabisa kuslimu. ولما أذن النبي عليه الصلاة والسلام لأصحابه بالهجرة إلى المدينة فرارا بدينهم من أذى قريش، Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotoa idhn ya masahaba kugura watu watoke waende Madina kukimbilia na dini yao kutokamana na maudhi ya Makureish walipokuwa watu waudhiwa na hawana namna, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawapatia ruhusa, kimbieni, tokeni muende Madina. Kana Abdullah ibn Jahsh thaniya almuhajirin, wa kwanza kutoka katika hijra ile ilikuwa ni Abu Salama, wa pili akafuatiliwa na Abdullah ibn Jahsh. Kwa hiyo yeye ndio alikuwa wa pili, namba mbili, yani wa kwanza kwenda Madina ilikuwa ni Abu Salama, wa pili Ilikuwa ni Abdullah ibn Jahsh, idh lam yasbiqhu ila hadha alfadli illa Abu Salama, hakuna aliyemtangulia kwenye fadla hii isipokuwa Abu Salama. Abu Salama takuja kutaja kisa chake huko mbele peke yake. Abdullah ibn Abd al-Asad ibn Hilal al-Makhzumi al-Qurashi rahmatu au radiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo takuja kutaja kisa chake. Kwa hiyo wa kwanza kutoka ni Abu Salama, wa pili ni Abdullah ibn Jahsh radiyallahu ta'ala anhuma. Qala ala anna alhijrata ila Allah wa mufaraqata alwatan wa mufaraqata alahli walwatani fi sabili, pamoja na huku kugura kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha miji yao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lam takun amran jadidan ala Abdullah ibn Jahsh, ili ilikuwa si geni, yani kugura kwenda Madina, kufanya hijra kwa ajili ya Allah na kuacha mji wako ama mtu kuacha mji wake ilikuwa si geni kwa Abdullah ibn Jahsh. Faqad hajara huwa wa ba'dhu dhawihi qabla dhalika ila al-Habasha, kwa sababu yeye alikuwa ashatangulia kugura akaenda Habasha, ni wa kwanza walioenda Habasha. Kisha aliporudi wakateswa tena, kisha wakapata ruksa tena ya kugura kwenda Madina. Kwa hiyo hijra kwake ilikuwa si jambo geni, ilikuwa ashawahi kwenda Habasha. Lakini hijratahu hadhihi almarrata kanat ashmala wa awsa', lakini hijra yake ya mara hii ya kwenda Madina ilikuwa ni kubwa zaidi na ya kusanya watu wengi zaidi katika jamaa zake. Faqad hajara ma'ahu ahluhu wa dhawuhu wasairu bani abihi rijalan wa nisaan wa shiban wa shubbanan wa sibyatan wa sabiyat. Aligura yeye na kila watu wake, kila mtu wake ambaye yamuhusu kabila lake lote, akatoka yeye na watoto ama ndugu zake wote wa upande wa babake, waume kwa wake, watu wazima kwa vijana, sibiyatan wa sabiyat, watoto wadogo wa kiume, watoto wadogo wa kike, wote. Na Waarabu zamani ilikuwa wakiketi kwa makabila makabila, yani dur mfano za Bani Salima, dur za Asadi, yani hili kabila la Asadi liko sehemu, nyumba ya ndugu huyu, ndugu yake yuko hapa, mjukuu wake yuko hapa, yani watu walikuwa wakijenga hivyo. Kwa wakigura wote, ile sehemu waliokuwa yaishi tabaki haina mtu. Faqad kana baituhu baita islamin wa qabiluhu qabila imanin, kwa sababu nyumba yake na watu wake ilikuwa ni nyumba Uislamu, wote walislimu, na kabila lake ilikuwa ni kabila la iman, wote walikubali kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fama infasalu an Makkah hatta badat diyaruhum hazinatan kaiba, walipotoka wakaiacha Makka, zile nyumba zao, ile sehemu waliokuwa yaishi ikabaki na huzuni na unyonge, hakuna mtu tena pale, kimya. Waghadat khawaan khalaa, kukabaki kweupe, hakuna mtu, yani khawaan farigha, hakuna yoyote, hakuna anaishi. Kaan lam yakun fiha anisun min qabl wa lam yasmar fi rabu'iha samirun, yani zile nyumba zikakaa kama ambaye hakuwahi kuketi mliwazi kwenye nyumba zile, wala hakuwahi kukesha usiku vijana, yani ama jawanib za zile sehemu. Lam yasmar fi rubu'iha samir, hakuna mtu, yani utafikiri sio ule mji usiku alikuwa kuko live, watu wazungumza, wapiga story, watu wala, kumekuwa kimya kabisa kama ambaye hakukuwahi kuishi mtu, kukabaki kimya. ولم يمض غير قليل على هجرة عبد الله ومن معه حتى خرج زعماء قريش يطوفون في أحياء مكة. Walipotoka baada muda kidogo watu wote kwenye lile kabila la Jahsh, kabila la Abdullah ibn Jahsh, wakaja watu wakubwa wa Makka kina Abu Jahl na wenzake, wazunguka zunguka, limaarifati man rahala anha min almuslimin wa man baqiya minhum, kutaka kujua nani aliyetoka baada ya mtume kuamrisha watu watoke na nani aliyobaki. Kawazurura Makka kuangalia. Wakana fihim Abu Jahl wa Utba ibn Rabi'a, na miongoni mwa hao waliokuwa wakizunguka ni Utba ibn Rabi'a na Abu Jahl. Fanadhara Utba ila manazili Bani Jahsh tatanawahu fiha ar-riyahu as-safiyat wa takhfiqu abwabaha khafqa, akaangalia zile sehemu waliokuwa wakiishi Banu Jahsh, tatanawahu fiha ar-riyahu as-safiyat, yani upepo wazipiga zile nyumba kwa peperuka mashiti, yani kimya, hakuna mtu. Watakhfiqu abwabaha khafqa, milango wagongana kwa upepo.
Kimya, yani ile sehemu kimya, ni milango tu yalia kwa upepo, madirisha, hakuna mtu. Asbahat diyaru Bani Jahshin khalaan tabki ahlaha, yani nyumba za Banu Jahsh zikawa kimya, hakuna mtu, walilia watu wake, yani walia, yani kama kinaya kwamba nyumba zalia za huzunika, hakuna tena mtu wa kuzikaa. Faqala Abu Jahl, yani Utba alikuwa amesema angalia hizi nyumba zalia, hakuna mtu wa kuketi. Abu Jahl akamwambia, waman haulai hatta tabkiyahum diyar, kwani hawa nkina nani mpaka nyumba ziwalilia? Hawana lolote, hawa wameacha dini za babu yao, acha waende zao huko. Thumma wada Abu Jahl yadahu ala dari Abdullah ibn Jahsh. Abu Jahl akaingia kwa ile nyumba ya Abdullah ibn Jahsh, na ilikuwa nyumba mzuri. Faqad kanat ajmala hadhihi duri wa aghnaha, ilikuwa ndo katika nyumba mzuri na bora za kitajiri. Waja'ala yatasarrafu fiha wa fi mata'iha kama yatasarrafu almaliku fi mulkihi, akaanza kuchukua chukua vitu vilivyoko ndani. Abu Jahl mwovu akabeba beba, akakusanya ngawira, akaingia na zile nyumba nyingine wakachukua, wache waende, wakawahi, wakabeba kila kitu ambacho cha thamani wakakichukua. Falamma balagha Abdullah ibn Jahsh ma sanaa Abu Jahl bidari, ilipomfikia habari Abdullah ibn Jahsh kitendo alichokifanya Abu Jahl na nyumba yake, dhakara dhalika li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akamshtakia Mtume, angalia huyu bwana kwenda kwangu akachukua kila kitu. Faqala lahu an-nabiy alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ala tarda ya Abdullah an yu'tiyaka Allahu biha daran fil janna, hivi huridhii ya Abdullah Allah akupatie badali yake nyumba katika janna? Faqala bala ya Rasul Allah, nataka ya Rasul Allah, kwa nini sitaki hivyo? Qala fadhalika lak, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia basi ushapata nyumba peponi, bishara bishara kwamba ni mtu wa janna. Fatabat nafsu Abdillah wa qarrat ainu, nafsi yake ikapata utulivu, akafurahi na akapata utulivu kusikia maneno yale ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Washafika Madina. Qala ma kana Abdullah ibn Jahsh yastaqiru fi almadinati ba'da ma takabbadahu min nasabin fi hijratayhi alula wathaniya. Akafika Abdullah ibn Jahsh Madina, hakuketi muda mrefu, hakustakiri vizuri Madina. Baada ma takabbadahu min nasab, baada ya yale madhiki na madhila aliyoyapata, amechoka taabani. Fi hijratayhi alula wathaniya, antoka hijra kwanza hakupumzika vizuri, wakaja wakateswa, akagura tena kwenda Madina, hajapumzika vizuri Madina. Wama kada yadhuqu shay'an min ta'mi arrahati fi kanafi al-ansar, na hajapumzika vizuri akapata raha na utulivu wa moyo kwenye riaya ya maansar, yani naye akapumzika akasahau zile dhiki, bado amechoka. Baada ma nalahu min adhan ala yadi Quraish, amshapata maudhi ya Quraish, taabani, amechoka. Hatta shaa Allahu an yata'arrada liaqsa imtihanin arafahu fi hayati, Allah akampatia mtihani mwingine mkubwa ambao ulikuwa ni ukumbuko kwenye maisha yake. Wa an yuaniya a'nafa tajribatin laqiyaha mundhu aslam, na akapata majaribio makubwa sana kutoka aliposlimu. Hajapumzika vizuri maskini, ametoka hijra Habasha, akaja huku Makureishi wakamtesa, amekuja Madina hajapumzika kupata raha, akapata mtihani mkubwa. Falnurhi fi sam'a liqissati tilka tajribati alqasiyati almurra, hebu tusikize vizuri hicho kisa cha majaribio aliyopata alqasiya, ambacho ni shadida, almurra, tena cha uchungu sana. Qala intadaba ar-rasulu salawatullahi alayhi thamaniyatan min ashabi, walipokuwa wamefika Madina na watu wamefanya hijra na Mtume sallallahu alayhi wasallam ashakuja, watu hawajatulia vizuri na wanahofu huku Makureishi walivyoacha huku nyuma, isije kawa wapanga njama za kuja kuvamia Madina bila watu kujua. Mtume sallallahu alaihi wasallam intadaba thamaniyatan min ashabi, akachagua na akachukua watu katika masahaba wake 8, kwenye baadhi ya riwaya imekuja 7. Lilqiyami biawwali amalin askariyin fil Islam, hawa watu 7 akawachagua kuanza na kazi ya kwanza ya kijeshi kwenye Uislamu. Fihim Abdullah ibn Jahsh, na katika hawa alikuwa ni Abdullah ibn Jahsh wa Sa'd ibn Abi Waqqas, na pia Sa'd ibn Abi Waqqas. Imekuja kwenye riwaya walikuwa 7, Abu Hudhaifa ibn Utba, Utba ibn Ghazwan, Ammar ibn Yasir, Amir ibn Fuhaira, hawa na Waqid ibn Abdullah al-Yarbu'i, wote hawa walikuwa katika hawa saba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawachagua hawa, waqal, kisha akawaambia la uamiranna alaykum asbarakum ala al-ju'i wal-atash, nitamfanya kiongozi kati yenu yule ambaye ana subra zaidi ya njaa na kiu, yule ambaye waweza kuvumilia njaa na kiu zaidi ndio atakuwa kiongozi wenu. Na la shaka Madina haijastakiri, watu hawajakuwa na nchi vizuri na njaa bado ipo. Akamwambia nitampatia kiongozi yule ambaye yuweza kusubiri njaa na kiu. Thumma aqada liwaahum li Abdullah ibn Jahsh, kisha akafunga bendera yake akampatia uongozi Abdullah ibn Jahsh radhiyallahu anhu. Fakana awwala amirin umira ala ta'ifatin min almu'minin, huu ndio amiri wa kwanza kuamirishwa ama kuwa amiri wa kipote cha waumini. Wa kwanza kuwa amiri ni huyu Abdullah ibn Jahsh radhiyallahu anhu. Haddada ar-rasul al-karim sallallahu alayhi wasallam li Abdullah ibn Jahsh wijhatahu wa a'tahu kitaba, akamwambia Abdullah ibn Jahsh, sasa wewe ndio kiongozi, fuata hii njia, elekea hii njia. Kisha akampatia barua. Wa amarahu alla yanzura fihi illa ba'da masirata yawmain, na hii barua masharti usiifungue, wewe fuata hii njia paka utembee mwendo wa siku mbili, kisha ndo ufungue hii barua yangu. Kwa hiyo msifungue hii barua, msiangalie kuna nini, nyifuateni hii njia tu mwende, baada ya siku mbili ndio mfungue barua yangu musome kuna nini. Wakachukua barua ile wakafuata maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafuata hiyo njia walioambiwa waifuate. Falamma inqada ala masirati sariyati yawmani, ilipokamilika siku mbili katika mwendo wale jeshi kutembea, nadhara Abdullah fil kitab, akafungua kitabu kuangalia. Fa idha fihi kitab, na barua ya Mtume ikawa imeandikwa, idha nadharta fi kitabi hadha, ukiangalia barua yangu hii, famdi, basi elekea na endelea kwenda, hatta tanzila nakhlata baina at-Taifi wa Makkah, mpaka usifike sehemu ya Nakhla ambayo iko baina Taif na Makka, mwende paka hapo. Fatarassad biha Quraisha, muchunguze munitafutie habari za Maqureish. Waqif lana ala akhbarihim, wachunguze Maqureish kisha mutuletee habari zao. Shaka hii ni kazi ya hatari, watu wamekimbia huko kwa ajili ya kuteswa, leo waambiwa warudi hapo hapo mipakani wawachunguze, bimaana wakishikwa ni kifo, wao watafutwa huku nyuma wametoroka, alafu waambiwa sasa rudini mkachunguze habari za Makuresh tujue wapanga njama gani, wataka nini, manake sijekuwa wapanga kuvamia Madina, nendeni mkawachunguze. Wama in atamma Abdullah alkitaba hatta qal, hata hakumaliza kusoma kitabu vizuri, Abdullah akasema sam'an wa ta'atan linabiyillah, tumesikia na tumetii, ndio twaenda hivi. Thumma qala li ashabi, kisha akawaambia wale wenzake, inna rasulallahi amarani an amdiya ila nakhlata li arsuda quraishan, kaambia kwenye hii barua mtume ameniamrisha niende mpaka kwenye Nakhla karibu na Makka tuwachunguze Makuraish, hatta atiyahu bi akhbarihim, mpaka nimletee habari zao. Waqad nahani an astakriha ahadan minkum anil mudhi ma'i, na amenikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kumlazimisha yoyote kati yenu kwenda na mimi. Kwa hiyo haya ndio tuliotumwa na Mtume ametupa ruhusa, ikiwa mtu yataka kurudi yuona hawezi, yuogopa, arudi, na kama mtu yataka kwenda twende. Faman kana yuridu shahada, yule ambaye yataka shahada, na maana yake kifo tu hichi, wayarghabu fiha, na ambaye ana raghba ya kufa shahidi, falyashabni, basi twendeni. Waman kariha dhalik, na yule ambaye ni muoga yochukia hataki kufa sahihi bado, falyarji' ghaira madhmum, basi arudi wala hana lawama, wala Mtume pia amesema hata mlaumu. Kwa ruhusa, atakaye kurudi na arudi, atakaye kwenda twendeni. Faqala alqaum, watu wote kwa kauli moja wakasema sam'an wa ta'atan li rasulillah, tumesikia na tumetii, sote twaenda, hakuna kurudi hapa. Innama namdi ma'aka haythu amaraka nabiyullah, tutaenda na wewe paka pale alipokuamrisha mtume wa Allah, na sisi twaenda. Thumma sara alqaum Hatta balaghu nakhlata watafiqu yajusuna khilala ad-durubi liyatarassadu akhbara Quraish. Wakaenda wale watu mpaka walipofika pale Nakhla, watafiqu yajusuna khilala ad-durub, wakawa wazunguka zunguka kwenye vile vibarabara, liyatarassadu akhbara Quraish, ili kuchunguza na kuzitafuta habari za Makuraish wapanga nini, wakawa zunguka zunguka. Wafima hum kadhalik, walipokuwa zunguka zunguka kutafuta habari kuchunguza, absaru an bu'din qafilatan liquraish, wakaona kwa mbali kuna msafara waja wa Makuraish waja. Sasa hii ni hatari. Fiha arba'atu rijal, na kwenye ule msafara kuna watu wanne. Amr ibn al-Hadrami wa kwanza ni huwa Amr ibn al-Hadrami, wal Hakam ibn Kaysan, wa Uthman ibn Abdullah, wa akhuhu al-Mughira, na ndugu yake Mughira ibn Abdullah. Kwa Uthman na ndugu yake Mughira na Amr ibn al-Hadrami na al-Hakam ibn Kaysan wakawa waja kwenye ule msafara. Wamahum tijaratu liquraish, na wamebeba biashara, vitu, bidhaa za Makuraish. Fiha julud, kuna mangozi, kwa sababu biashara watu wa Maka kubwa ilikuwa ni kuchinja alafu kuuza zile ngozi. Wazabib, na kuna zabibu. Wanahwaha, na mfano wake, vitu vingi walikuwa wamebeba. Mimma kana tatajiru bihi Quraish, vitu ambavyo Makuraish ndio walikuwa wakifanyia biashara navyo. Inda dhalik, walipoona wale waja wakati huo, akhadha sahabatu yatashawaruna fima bainahum, wale masahaba wakaanza kushauriana, haya tuwafanyeje? Manake tukiwacha habari itafika kwa Makuraish haraka, tutavamiwa, tutauliwa. Na Mtume hajatuambia tuwaue, tumetuma kutafuta habari. Lingine, wakana liyaumu akhira yawmin min al-ashhuri al-hurum, tatizo lingine ni kwamba ilikuwa ni siku ya mwisho katika miezi mitakatifu, Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram na Rajab. Hii ni miezi mitakatifu. Qila alikuwa ni katika mwisho wa siku ya Rajab, na haifai kupigana kwenye miezi mitakatifu. Sasa itakuwaje? Na hatuwezi kumwaga damu kwenye miezi mitakatifu. Yani miezi mitakatifu ilikuwa ina hurma na ilikuwa ina hishma hata kwa jahilia, hata makufari walikuwa wakiheshimu hii miezi mitakatifu, walikuwa hawapigani kwenye miezi hii, kwa sababu Dhulqa'da ni mwezi ambao watu watoka wenda haji, Dhulhijja ni mwezi watu wafanya haji, Muharram ni watu warudi kutoka haji. Kwa watu wamejishughulisha na ibada hii adhim. Makuraish ilikuwa hawapigani katu katika miezi hii kwa kuheshimu utukufu wa miezi hii. Sasa wakaambizana, hii ni miezi mitakatifu na leo siku ya mwisho, na tukisema twasubiri mpaka hii siku ishe ifike kesho asubuhi, jamaa watakuwa washapita. Wakashauriana, faqalu, wakawasema, in qatalnahum fa innama naqtuluhum fi shahri alharam, mujue tukiwapiga vita na tukiwaua takuwa tumeua kwenye miezi mitakatifu. Wa fi dhalika ma fihi min ihdari hurmati hadha shahr, na itakuwa tumepuza na tumeutweza utakatifu wa mwezi huu. Wataarudhu li sakhati alarabi jami'an, na takuwa tumejiingiza kwenye hasira za Waarabu wote. Waarabu wote duniani watatuchukia kwa kufanya kitendo hichi kibaya cha kumwaga damu kwenye miezi mitakatifu. Wa inna mahalnahum, na tukiwaacha, hatta yanqadhi hadha al-yawm, tukisema tusubiri, maanake ilikuwa ni siku ya mwisho wa Rajab, tukisubiri mpaka hii siku ishe ifike asubuhi, dakhalu fi ardi al-haram, watakuwa shapita washaingia Maka. Wa asbahu fi ma'manin minna, na watakuwa na amani pale walipofika. Alafu sasa hatari itaturudia sisi. Sasa tufanyeje? Tuwaue ama tuwaache waende, si tutoroke? Takuwa hatujakamilisha kuleta habari. Wamazalu yatashawarun, wakashauriana pale na ule msafara waja polepole, hatta ajma'u ra'yahum ala alwuthubi alayhim wa qatlihim wa akhdhi ma fi aydihim ghanima, mpaka wakafikiana, bora tuwaue tu, tupigane nao, tuwaue, tuchukue hizi biashara zao turudi nazo Madina. Wa fi lahadhatin, walipofika vita wakaanza kupigana, qatalu wahidan minhum, wakamua mmoja, wakamua ambaye ni Amr ibn al-Hadrami, akauliwa. Wa asaru ithnain, wakateka mateka wawili, Al-Hakam ibn Kaysan na Uthman ibn Abdullah. Wa farra ar-rabi'u min aydihim, na wanne ambaye ni Mughira Ibn Abdullah akakimbia. Kwa hiyo Mughira akakimbia, Uthman na Kaisan wakachukuliwa mateka, Amr ibn al-Hadrami akauliwa. Wafarra ar-rabi'u min aydihim, yule wanne ambaye tumesema ni Mughira akakimbia. Ishtaqa Abdullah ibn Jahsh wa sahbuhu al-asirain wal-'ira mutawajjihina ila al-Madina. Istaqa, wakawachukua wakawaenda nao Abdullah ibn Jahsh na wenzake, wakawachukua wale mateka wawili na zile biashara zile mali wakazichukua wakawaenda nazo Madina. Falamma qadimu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa waqafa ala ma fa'aluhu istankarahu ashadda al-istinkar. Walipofika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakamweleza walichokifanya, Mtume akakasirika, akakatalia, mbona mmefanya hivyo? Waqala lahum, akawaambia Mtume, wallahi ma amartukum biqital, mimi sikuambia muupigane, wa inma amartukum an taqifu ala akhbari Quraish, mimi nilichowatuma muende mkanitafutie habari za Makureish, mimi sikuwatuma kupigana. Wa an tarsudu harakataha, nimewatuma kuchunguza harakati zao, wapanga nini, wataka kufanya nini, hilo tu ndio niliwatuma, mbona mmefanya hivi? Wa awqafa al-asiraini hatta yanzura fi amrihima, Mtume akasema hawa mateka wawili waacheni mpaka niangalie itakuwaje jambo lao. Wa a'rada 'anil 'ir, Mtume sallallahu alaihi wasallam akazipatia mgongo, hakushughulikia zile biashara na zile mali, akaachana nazo. Falam ya'khudh minha shay'a, hakuchukua chochote, akaziacha kama zilivyo. Inda dhalik, Mtume amekasirika wakati huo. Suqita fi aidi Abdullah ibn Jahsh wa ashabi, wakajuta. Suqita fi aidihim, yani nadimu, wakawa wamejuta. Abdullah ibn Jahsh na wenzake wajuta sana, mbona tumefanya hivi? Wa aiqanu annahum halaku bimukhalafatihim li amri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakasema si tushakwisha, tumekhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tushangamia sisi, hatuna bahati. Wazada alaihim al-amra dhiqan anna ikhwanahum min almuslimina tafiqu yukthiruna alaihim min al-lawm, na jambo hili likazidi kuwatia dhiki. Kila Muislamu anayewaona ndio wale, angalia nyinyi mmekhalifu amri ya Mtume, kila mtu yalaumu, kila mtu anyoshia vidole, hawa ndio walikhalifu amri ya Mtume. Kwenye baadhi ya riwaya wengine warushia michanga, ndio hawa wamekhalifu amri ya Mtume. Wayazwaruna anhum, na Waislamu wakiwaona waja njia hii, Waislamu wapiga kona, yani akiwaona Abdullah ibn Jahsh yuaja, mtu yapiga kona, hataki hata kumuona. Madina watu hawasalimii, watu wamewatenga, wakawa kwenye hali ya dhiki. Kullama marru bihim, kila wakipishana na Waislamu, Waislamu huambia khalafu amra rasul, ndio hawa, ndio hawa, kila mtu hawa ndio wamekhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa na wanyonge, wapweke. Waqad izdadu harajan ala harajin hina alimu anna quraishan ittakhadhat min hadhihi alhaditha dhari'atan linnail min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Na pia wakazidi kupata dhiki na jambo likazidi kuwa zito walipojua Makureishi wamechukua hii fursa kuifanya ndio fursa na ndio njia ya kumtusi na kumtia dosari Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watashhiri bihi baina alqabail, na kueneza baina makabila yote ya Kiarabu, watu watangaza Makureishi wamepata sasa njia. Fakanat taqul, Makureishi kawasema, inna Muhammadan qad istahalla shahra alharam, Muhammad amehalalisha watu kupigana kwenye mwezi mtakatifu, angalia alivyofanya. Fasafaka fihi dam, amemwaga damu kwenye mwezi mtakatifu Muhammad huyu. Wa akhadha almal, akapora mali za watu. Wa asara rijal, ameteka watu mateka kwenye miezi mitakatifu. Na la shaka hili jambo kubwa kwa Waarabu, Muhammad amefanya hivi na hivi ndivyo ilivyo. Yani mtu ikiwa na chuki na mwingine humtafutia sababu ndogo ili aweze kumwenezea uvumi. Sikia bwana, fanya hivi, yani wafurahi kabisa. Ilikuwa hana la kumsemea, sasa ashampata la kumsemea, amsikia. Yani akipata habari hiyo, madamu alikuwa hampendi, basi ndio amuelezea Muhammad amehalalisha miezi mitakatifu, watu wamemwaga damu, watu wamechukua mali, wametekwa matekwa watu. Sasa watu wakawaeneza ili kuzuia watu ambao walikuwa wataka kuingia kwenye Uislamu wasiingie kwenye Uislamu. Mtaingiaje? Angalia huyu mtu alivyo mbaya, yuhalalisha mpaka siku takatifu, yuhalalisha kumwaga damu, kuzuia Waarabu wasimsikize tena. Fala tasal an mablaghi huzni Abdullah ibn Jahsh wa ashabihi ala ma farata minhum, Usiulize kuhusu mablagh ya huzni iliyofikia, yani huzni ya hali ya juu ya Abdullah bin Jahsh na wenzake kwa lile walilolifanya, kwa wanahuzunika sana. Wala an khajalatihim au wala an khajlatihim min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na wakawa wakimwona mtume waona haya, wainamisha vichwa chini. Lima auqauhu fihi min alharaj, kwa kile walichoingia katika hili tatizo kubwa, wakawa hawana raha, waishi kwenye hali hiyo. Walamma ishtadda alaihim alkarb, dhiki ilipokuwa imezidi, kimya, wahyi hauteremki, hakujatolewa amri yoyote, hawajui wataadhibiwa, hawajui wakuuliwa, hawajui watafanywaje, kimya, huzuni imetanda. Wathaqula alaihim albala, mtihani umekuwa mzito kwao. Jaahumul bashir, mara ghafla kukaja mtu kuwaletea habari njema. Yubashiruhum, mtu akaja kuwaletea habari bi anna Allah subhanahu qad radiya an sani'ihim, kwamba Allah ameridhia kitendo mlichokifanya na si makosa. Wa annahu anzala ala nabiyyi, akawaletea yule mtu habari kwamba leo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameteremshiwa aya Qur'an ya kuwatakasa nyinyi na kwamba kile mlichokifanya si makosa. Fala tasal an mada farhatihim, usiulize namna walivyofurahi, walifurahi sana. Waqad tafiqa an-nasu yuqbiluna alaihim muaniqina mubashirina muhanniin, wakawa watu wawakumbatia, watu waja wawabashiria kheri, wawapongeza, watu wote wakafurahi, alhamdulillah, kumbe sikosa. Lakini leo hata kama hujakosea ukiambia sijafanya hivyo, maa umefanya bwana, sijafanya, umefanya. Si mtu ashasema hajafanya, haya ninafanya basi ninatubia. We mbaya umfanya. Yani watu wa leo husalimiki. Ukikosea hauna tauba tena kwa watu, toba kwako na Allah, chunga sana. Yani watu ikiwa wakutafutie tarasaduna lak, yani wakutafutia kosa, na hasa wewe jiweke maalim maalim, alafu wewe bado na vituko vituko, ndio utakoma. Wewe kama huwezi usiweke, usijifanye maalim maalim, mara wapita uko kibla, mara uko wapi, alafu wewe una vituko vituko vyako, waje wakuone bahati mbaya. Mwanadamu aweza kukosea, kaina mankan, yoyote aweza kukosea, yoyote aweza kukosea. Hata mtu awe amefika kwenye salah kiasi gani, aweza akateleza dhambi kubwa katika madhambi akateleza, lakini akatubia kwa Allah. Lakini wanadamu hawana cha tauba. Ukisha kukosea, atatuambia nini yule? Yule mwenyewe ni kadhaa, alitubia, lakini yule bwana ni muovu, alifanya hivi, atajwa madhambi yake ya miaka 10 iliyopita. Na mtu ashatubia na yuonekana salahi yake ameacha kabisa, lakini watu hawasahau. Sasa hawakuwa hivyo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipojua ndugu zao kumbe si kosa, vifua vyao vikafurahi, na watu walikuwa tamani wako sawa, wakafurahi, wakawakumbatia, kuwabashiria kheri. Alhamdulillah, kila mtu yashukuru ile neema iliyowashukia wao, kila Muislamu akahisi kama ambaye ni yeye. Hivi watu ndivyo waliishi, walikuwa wakipendelea na kheri. Wahum yatluna ma nazala fi amalihim min Qur'anin majid, watu wote kila mtu yasoma ile aya kwa furaha, kuonesha ndugu zetu wamesamehewa, ndugu zetu lile walilolifanya si kosa, ishateremka baraa kutoka mbinguni. Falaqad nazala ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qawlu Allahi alat kalimatuhu, ikateremka maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake, yasalunaka 'ani ash-shahri al-harami qitalin fihi. Wao watakwambia, watauliza kupigana, yafaa kupigana lakini kwenye miezi mitakatifu, yani kumkomesha mtume. Wewe si umemwaga damu, yafaa hivi? Yani ukikosea uambiwa hivyo, lakini walifanya hivi na hiyo yafaa nayo. Yani kwamba sisi tuwafanya makosa, lakini nayo pia umfanya kosa. Yasalunaka 'ani shahri al-harami qitalin fihi, takuwauliza kwa kejeli kuhusu kupigana kwenye miezi mitakatifu. Qul, waambie kuwajibu, qitalun fihi kabir, kweli kupigana kwenye miezi mitakatifu ni jambo kubwa sana, ni jambo baya sana. Wasaddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ikhraju ahlihi minhu akbar. Lakini nanyi msisahau saddun an sabilillah, kuzuia watu kuingia kwenye Uislamu, wa kufrun bihi, na kumkufurisha Allah, Wal masjidil haram, na kuwatoa watu kwenye, na kuikufuru Masjidil Haram na kuwatoa watu kwenye Masjidil Haram. Wa ikhraju ahlihi minhu, na kuwatoa watu kwenye Masjidil Haram, akbaru inda Allah, hili ni kubwa zaidi mbele ya Allah. Sasa nyinyi mwaona la kupigana Shahrul Haram, sawa, ni kubwa, hatujakataa, lakini na nyinyi la kuwatoa watu kwenye Maka na kukufuru Masjidul Haram kwa kuweka masanamu na kuwazuia watu wasiingie kwenye dini, hili ni kubwa kuliko hili mnalolidai nyinyi. Wal fitnatu, na hiyo fitna mlionao nyinyi ya kuwafitini Waislamu kwa dini yao, akbaru min alqatl, ni kubwa zaidi kuliko huko kuua. Kumzuia mtu, kumfitini mtu na dini yake ni kubwa kuliko kuua. Kwa hiyo wakateremshiwa hizi aya, na hivi ndivyo ilivyo. Mtu anakosa, ama utapata mtu, watu wameketi wafanya maasi, wao wafanya maasi kabisa, alafu wakwambia hawa maustadhi hawa ndio watachomwa wa kwanza hawa, ati wewe ndio wa mwisho, sio? Ati hawa ndio watachomwa wa kwanza. Alafu utasikia mtu fanya fanya kazi za msikitini, Ramadhani utasingiziwa iba tende. Tuliona maboksi usiku yaingia, labda hata alikuwa si maboksi ya tende. Hatuganyiwi wale wala tende wala mali za haramu. Yeye anketi basi wale wala tende mali za haramu, yeye wala mogoka. Hiyo mogoka mali ya halali ni haramu dhati yake na ni haramu mali yake. Sasa wewe wasema wale, wewe huoni hilo unalolifanya sawa, kula mali za haramu za msikitini ni haramu, lakini hilo unalolifanya wewe ni kubwa zaidi. Ndio yasalunaka ani shahri alharami qitalin fi qul qitalun fihi kabir, kupigana kwenye miezi mitakatifu ni jambo kubwa, si kwamba ndogo. Lakini wasaddun an sabilillah, kuwazuia watu kuingia kwenye dini ya Allah, wa kufrun bih, na kumkufuru Allah, wal masjidil haram, na kukufuru masjidil haram, wa ikhraju ahlihi minhu, na kuwatoa watu kwenye miji yao Makka na kuwatoa kwenye masjidil haram, akbaru inda Allah, hili ni kubwa zaidi. Kwa hiyo usiangalie la mwenzako ukaacha lako. Mwana mwenzako anakengeza, wewe ni kipofu. Wal fitnatu akbaru min alqatl, na fitna ni kubwa zaidi kuliko kuua. Falamma nazalat alayatu alkarimat tabat nafsu rasul alkarim salawatullahi alayhi, zilipoteremka hizi aya moyo wa mtume ukafurahi, alhamdulillah. Fa akhadha al'ir, akachukua zile mali zilizokuja. Wafada al-asirain, na wale wa mateko wawili, akawaambia Makureish, kama wataka njoni mulipie fidia mwachukue watu wenu. Waradhiya an sani Abdullah ibn Jahsh wa ashabi, na akaridhia kile kitendo alichokifanya Abdullah ibn Jahsh na wenzake kwamba hakina neno, kwa sababu hao walikuwa waotea wataka kuwaua, wamewafanyia yote walioyafanyia, eti leo wao nao kupatikana ndio wamelifanya ni kubwa. Idh kanat ghazwatuhum hadhihi hadathan kabira fi hayati almuslimin, ndio vita vya kwanza, ikaitwa ghazwa ya kwanza katika uhai na maisha ya Waislamu. Faghanimatuha, na zile ngawira zao, awwalu ghanimatin ukhidhat fil islam, ndio ngawira za kwanza kuchukuliwa kwenye Uislamu. Waqatiluha awwalu mushrikin araqa almuslimuna dama, na yule aliyeuliwa Amru al-Hadrami ndio mtu wa kwanza kuuliwa na Waislamu, ndio mshirikina wa kwanza kuuliwa na Waislamu. Wa asiraha awwalu asiraini waqa'a fi aidi almuslimin, na hawa matekwa hawa wawili ndio matekwa wa kwanza kutekwa na Waislamu. Wa rayatuha awwalu rayatin aqadatha yadu rasulillahi salawatullahi alayhi, na bendera hii ndio bendera ya kwanza kutoka kwa ajili ya vita aliyoifunga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa amiruha, na amiri wake Abdullah ibn Jahsh, awwalu man du'iya bi amiril mu'minin, ndio wa kwanza kuitwa amirul mu'minin. Thumma kanat Badr, kisha ikaja vita vya Badri sasa. Faabla fiha Abdullah ibn Jahsh min karimi albalai ma yaliqu biimani, akapigana vita vya kisawasawa vya nguvu vinavyofanana na uzito wa imani yake, akapigana kwenye vita vya Badr vikaisha. Thumma jaat Uhud, kisha vikaja vita vya Uhud. Fakana li Abdullah ibn Jahsh wa sahibihi Sa'd ibn Abi Waqqas ma'aha qissatun la tunsa. Sa'd ibn Abi Waqqas na rafiki yake Abdullah ibn Jahsh walikuwa na kisa ambacho hakisahauliki, mambo waliyofanya. Falnatruku alkalama li Sa'd Liyarwiya lana qissatahu wa qissata sahibi. Hebu tumsikize Saad ibn Abi Waqas atuelezee kisa chake na rafiki yake walichofanya siku ya Uhud. Qala Saad ibn Abi Waqas, Saad ibn Abi Waqas asema, lamma kanat Uhud, ilipofika vita vya Uhud, laqiyani Abdullah ibn Jahsh. Abdullah ibn Jahsh alikuja, marafiki sana, hata kwenye ile safari ya kwanza walikuwa pamoja, wakakutana. Waqala Abdullah ibn Jahsh asema, Saad ibn Abi Waqas akasema, ala tad'u Allah, kabla hatujaenda hivi vitani situmwombe Allah? Faqultu bala, akamwambia kweli tuombe dua kabla hatujaenda vitani. Qala fakhaluna fi nahiyatin, tukajitenga kipembeni mimi na yetu. Faqultu, asema mimi nikasema, yani Saad ibn Abi Waqas asema nikaanza kuomba dua, yani nikainusha mikono yangu nikaomba dua, nikasema ya Rabbi, e Mola wangu, idha laqitu al-aduwa, leo nikikutana na adui huko vitani, falaqini rajulan shadidan ba'su, basi naomba e Mola wangu unikutanishe na ule mwenye nguvu. Yani sio kwamba yeye atakapambana na dhaifu dhaifu, nataka unipambanishe na yule ana nguvu zaidi. Shadidan haradu, tena unipambanishe na yule mwenye hasira kali sana, ndio mpambane naye mimi. Uqatiluhu, kisha nipigane naye, wa yuqatiluni, naye apigane na mimi, tupambane hivi. Thumma rzuqni adh-dhafara alayhi, kisha uniruzuku mimi nimshinde, nifaulu. Hatta aqtulahu wa akhudha salaba, mpaka nimuue kisha nichukue salab, nichukue kama mfarasi wake, kila kitu chake, mipanga yake nichukue mimi. Fa amman Abdullah ibn Jahsh, Abdullah ibn Jahsh akasema amin. Ama amin. Kwa hiyo atakapopambana na mtu mwenye hasira ana nguvu, amin. Thumma qala Abdullah ibn Jahsh naye, haya sasa na mimi nataka niombe sasa. Akainua mikono, Allahumma rzuqni rajulan shadidan haradu, ewe Mola naomba uniruzuku mtu mwenye hasira kali pia mimi, shadidan ba'su, na mtu ambaye ana nguvu zaidi, uqatiluhu fik, nipigane naye, wa yuqatiluni, naye apigane na mimi, tupambane hivi. Thumma ya'khudhuni, kisha yeye ndo aniue mimi. Fayajda'u anfi wa udhuni, kisha akimaliza kuniua na kuomba Allah mjalia nikate pua na sikio. Fa idha laqituka ghadan, kisha kesho nikikutana na wewe ya Allah, qulta, uniambie, fima judia anfuka wa udhunuk, mbona umekatwa pua yako na sikio lako? Fa aqul, nikujibu siku hiyo, fika wa fi rasulik, nikwambie nimekatwa kwa ajili yako na kwa ajili ya mtume wako. Fataqul, kisha uniambie sadaqta, umesema kweli. Ni dua mpaka siku ya Kiyama. Qala Sa'd ibn Abi Waqqas, Sa'd ibn Abi Waqqas akaona wivu. Qala laqad kanat da'watu Abdullah ibn Jahsh khairan min da'wati, dua yake kumaniwahi, dua yake ni mzuri kuliko yangu. Shaomba lakini hatuende zetu. Sema wakaenda wakapigana. Sa'd ibn Abi Waqqas aeleza mwisho wa vita, sema falaqad ra'aytuhu akhir an-nahar, mwisho wa mchana vita vimekwisha, nikamuona. Waqad qutila wa muthila bihi, ameuliwa kweli na amekatwa pua na sikio. Wa inna anfahu wa udhunahu la muallaqani ala shajaratin bi khayt, na sikio lake na pua yake zimefungwa kwenye uzi, zimetundikwa juu ya mti. Na wakati wa vita hivi vya Uhud pia alifanyiwa tamthil ama muthila bihi Hamza. Pia Hamza ibn Abdul Muttalib alikatwa sikio na pua. Imekuja kwenye baadhi ya vitabu vya siyar, akachukuliwa sikio lake na pua yake na sikio la Abdullah ibn Jahsh na pua yake na wengineo waliofanyiwa hii tamthil, alafu ikatengezwa kama mkufu. Hind akavua ule mkufu wake wa dhahabu akaupeana, akavaa ule kabla hajaslimu, alafu alislimu radhiyallahu anha, sija ukamlani, sija kakasirika ukamlani Hind, alislimu radhiyallahu anha. Kwa hiyo akauliwa, akatundikwa pua yake na sikio lake juu ya mti kwenye uzi. Istajaba Allahu da'wata Abdullah ibn Jahsh فأكرمه بالشهادة كما أكرم بها خاله سيد الشهداء حمزة بن عبد المطلب. Allah subhanahu wa ta'ala akamjibu dua yake, Akamkirimu kwa shahada kama alivyomkirimu mjombake Sayyida Shuhada, mabwana wa mashuhada Hamza ibn Abdul Muttalib. Kwa hiyo Hamza ibn Abdul Muttalib ilikuwa ni nani? Ni mjombake nani? Abdullah ibn Jahsh. Kwa sababu ni Hamza ibn Abdul Muttalib na mamake huu ni Umaima bintu Abdul Muttalib. Kwa hiyo ndugu yake mamake. Kwa hiyo akafariki yeye na mjomba wake yani Hamza kwenye vita hivi. Fawarahuma ar-rasulul karimu ma'an fi qabrin wahid, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawazika hawa wawili kwenye kaburi moja. Wadumuuhu at-tahiratu turawi tharaha, na machozi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yualia machozi yaanguka kwenye ule mchanga wa kaburi. Almudammakha bituyubi ash-shahada, mchanga uliochanganyika na tib ama uzuri ama marashi ya shahada, yani damu zao bimaana ni kama perfume ya shahada. Mchanga ule ukachanganyika damu za mashahidi hawa wawili watukufu na ukachanganyika na machozi matakatifu masafi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rahimallahu shuhada almuslimin wa radiyallahu ta'ala an sahabati rasulillahi ajma'in. Huyo ndio Abdullahi Ibn Jahsh radiyallahu anhu wa an sahabati rasulillahi ajma'in. Wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Sahabi wetu wa kesho ni Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Abu Ubaida ibn al-Jarrah radiyallahu ta'ala anhu wa an sahabati rasulillahi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.